Kinachowadhuru.
Asante sana wapendwa mnaotusikiliza, tunasema shetani hayuko mbinguni, yuko hapa. Na kama uamini, nenda mitaani ukaone vurugu anazofanya. Wale ambao wamesafiri katika nchi za nje, nchi za mashariki kama vile Thailand, katika ule mji wa Bangkok kuna maeneo mabaya ya ajabu sana. Katika lile jiji la Bangkok, sehemu inaitwa Patpong. Ukienda Amsterdam, jiji kubwa, kuna ile inaitwa Red Light. Hey. Nenda kule uone maonyesho ya wanawake na wanaume walio uchi. Ni kazi ya nani? Ya shetani. Na si huko tu, hata katika miji na majumba ya watu utamuona shetani katika uchoyo, utamuona katika kiburi, utamuona katika magomvi, utamuona katika faraka, utamuona katika uzushi, utamuona katika fitina. Nenda mitaani uone anavyouza magazeti yanayohusu uasherati. Zaidi ya nakala milioni 50 zinachapishwa na kusambazwa ulimwenguni kote kila siku. Kazi ya shetani. Kaa sebuleni kwako pale, kafungulie TV uone channel zinazokuja pale, zile channel zile pale utakuta nyingi ni za picha za ngono, picha za uchafu, picha za mauaji, anakuletea mpaka nyumbani kwako sebuleni. Sikiliza redio, utazame televisheni, usome magazeti, uone na usikie shetani anavyofurahia vita. Anaita ni ushindi kuua maelfu kwa siku moja, na anawafanya watu wachukiane. Nini kingine anachofanya? Ni kwamba ana watu wauzao madawa ya kulevya, na ni vijana wetu wa kike na wa kiume wako katika kambi hiyo. Kingine anachofanya ni nini? Sikiliza, anawafanya watu waharibu mapafu yao kwa njia ya tumbaku. Kwingineko anauza whisky, anauza jini, anauza brandi, anauza bia, anauza gongo, anauza kila aina ya pombe, na wanywaji kwa lugha ya Dar es Salaam ni kibao. Wengine ambao na wameathirika kwa mitego na hila za shetani, anawafanya waugue, anawafanya watu wawe waongo, anawafanya watu wawe wezi, anafanya watu wadhulumiane wao kwa wao. Na hayo ni baadhi tu ya machache anayoyafanya Ibilisi. Yumo duniani, na neno linasema katika Ufunuo 12 fungu la 12 kwamba anajua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sasa kuna swali watu wengi wameuliza, kama shetani ni mwovu kiasi hicho, na kama Mungu alimtimua shetani mbinguni kwa uovu wake, kwa nini hakumuua? Pendwa msikilizaji, ziko sababu mbalimbali. Labda tuseme hivi, ikiwa una mtoto atakaye kwenda kinyume chako, hivi unaanza kwa kumuua?
Hapana.
Jiulize na ujibu huko huko. Una mtoto na amekuasi, hivi unaanza kwa kumuua?
Hapana.
Unajua, kama shetani angeua mara moja hivyo, huenda malaika wangeamini kwamba labda kweli shetani alikuwa na hoja.
Naam.
Alikuwa na hoja ya haki mbele za Mungu. Pengine malaika wangefikiri kwamba Mungu sio Mungu wa upendo, sio Mungu wa uvumilivu, bali ni Mungu wa kisasi na wa hasira.
Naam.
Hivyo basi wangemwabudu kwa uoga badala ya kicho, na Mungu hakubali ibada zinazofanywa kwa kusukumwa na uoga. Najua kuna watu ambao wanaingia makanisani eti kwa sababu wanaogopa kwenda jehanamu. Kwanza lazima uelewe kwamba ni hakika watakwenda jehanamu, labda tu watubu, na wakitubu ni kusema waache uovu, waungame, wabatizwe kama Yesu alivyobatizwa.
Naam.
Najua Yesu alisema mkinipenda mtazishika amri zangu. Hakusema mkinipenda mtaniogopa.
Naam.
Biblia isemapo mcheni Mungu haina maana kwamba mkimbieni Mungu, haina maana kwamba mwepukeni Mungu, ina maana kwamba mpendeni, mtumikieni, muhimidini.
Naam.
Kwa hiyo Mungu hapendi watu wanaomwabudu eti kwa sababu wanalazimishwa. Anataka umpende na umtumikie kwa hiari yako. Mwamuzi ni wewe. Na hapo ujue kwamba Mungu hatakulazimisha kutenda mema, na ujue pia kwamba shetani naye hatakulazimisha kutenda mabaya. Mwamuzi ni wewe mwenyewe. Sasa ukimtii Mungu ni kwa faida yako, ukimtii shetani ni kwa hasara yako. Hapo napo chaguo ni lako. Kwa hiyo basi, kama Mungu angemwangamiza shetani mara moja, malaika wangemtumikia Mungu kwa uoga na tabia yake isingethibitika. Hivyo basi Mungu akaruhusu kwamba shetani aishi, lakini kwa muda mchache tu, na shetani mwenyewe analijua hilo.
Naam. Naam.
Lakini pamoja na ukweli huu, kuna watu ambao kila wasikiapo neno la Mungu ili warekebishe mapito yao, wapo watu wengine wanaojitokeza wanaoambia kwamba usijali wakati ungalipo, usiogope juu ya hilo. Kwanza wewe bado ni kijana, hujazeeka. Lakini Biblia inasemaje? Biblia inasema Ibilisi anajua ya kuwa ana wakati mchache tu, na kwa jinsi hii hana huruma, kwa jinsi hii hana upole, na kwa jinsi hii hana subira. Atakushambulia mwili wako kwa maradhi, atakuwinda kwa ajali, atakushawishi utamani kutenda yamchukizayo Mungu, Atakushawishi umchukie Mungu, atavunja gari lako, atachoma nyumba yako, ataua mtoto wako, ataua baba yako, ataua mama yako, atakugombanisha na mke wako au na mume wako. Swali ni kwa nini unampenda? Swali ni kwa nini unashirikiana naye? Hivi tunaambiwa nini katika Petro ya kwanza sura ya 5 fungu la 8? Mwinjilisti.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Sasa kama nitawaambia kwamba jamani, kuna simba wanazunguka zunguka hapa jijini, pangekuwa na tamko la namna ile, mungetoka hata mkazikimbia redio zenu hapo, mkakimbia kwa hofu kuu. Lakini ajabu iliyopo ni kwamba bado kuna mashetani hapa jijini, tena wako kwa mamilioni, na Biblia inasema wako kama simba waungurumao. Lakini tunachofanya ni nini? Tunachanganyikana nao, tunacheza nao, tunataniana nao, tunashirikiana nao, tunawakumbatia, huku ni mashetani. Wapendwa, ikiwa tutadumu kushirikiana nao siku ya hukumu, sikiliza atakachotuambia Yesu. Ni Mathayo 25 fungu la 41.
Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Mungu ametayarisha jehanamu kwa ajili ya shetani na malaika zake, sio kwa ajili yako.
Naam.
Swali ni kwamba kwa nini unasisitiza kwenda? Sasa, kwa ajili ya dhambi alizoleta Ibilisi, Mungu akamtoa mwana wake wa pekee ili awafundishe watu yaliyo mema na ili waielewe dhambi wanayoitenda na kuungama. Kusudi gani? Kusudi wasamehewe, kusudi wasije wakapotea milele kama Ibilisi alivyokwisha kuhukumiwa, na ni hakika atakwenda kupotelea jehanamu. Sasa ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba kila amwaminie mwana asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwana akaja, ndiye Yesu, akaitetea kweli mpaka mauti ya msalaba, akaishinda mauti iliyokuwa mshahara wa dhambi. Kwa hiyo akaishinda dhambi. Yesu alipokufa, shetani akadhani ameshinda, kumbe sivyo. Yesu alipofufuka, Kristo alikuwa amethibitisha na kushuhudia upendo wa Mungu. Sasa msalaba wake, napenda nikwambie ndugu naye tusikiliza, kwamba msalaba wa Yesu umetatua mgogoro wa dhambi kwa ulimwengu wote. Swala lililopo kwako ni kuamini upate kuokolewa. Najua shetani alidhani ya kuwa kwa kumweka Yesu msalabani na kumfanya auawe kwa kile kifo cha aibu, jina lake lingeharibiwa, kwamba humu duniani vizazi vijavyo visingejua kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Yesu. Lakini Biblia inasema Mungu alikuwa na mpango tofauti. Mungu akasema nitampa jina lililo juu ya majina yote. Sikiliza Wafilipi sura ya 2 fungu la 9 hadi 11.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Mungu akasema nitampa jina lililo juu ya majina yote, ili kwamba kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwamba yeye ni Bwana. Wito wetu ni nini? Wapendwa, heri ni kwa jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana anasema kwa kuwa siku zote shetani atashindwa, njoni tusemezane. Isaya sura ya kwanza fungu la 18 hadi 20.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Mkikubali mtakula mema ya nchi, mkikubali nitawapa uzima wa milele, mkikubali nyinyi si wa jehanamu. Hebu tusikie kitabu cha Malaki sura ya 4 tukisomoa ile fungu la kwanza hadi la pili.
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza-cheza kama ndama wa mazizini.
Wakati Yesu ajapo, ndugu naye tusikiliza, Shetani na ushetani na mashetani na wafuasi wao wote watakoma katika jina la Yesu.
Naam. Amen.
Kwa hiyo wapendwa, yatosha tuseme kwamba hapa tulipo sisi tunamtazamia Yesu kuja.
Naam.
Hatujui wewe una mpango gani hapo, lakini tunatamani ungane nasi katika hili, ili iwe ya kwamba tupate kuishi katika nchi mpya isiyo na kuugua, nchi mpya isiyo na kifo, nchi mpya isiyo na machozi, nchi mpya isiyo na maombolezo, nchi mpya isiyo na shetani wala ushetani wala mashetani.
Naam. Naam.
Tunapenda kuishi katika nchi ambayo kila mtu anampenda mwenzake, nchi ambayo ukiishi humo hakuna makufuri kwenye milango eti yazuie wezi, maana hakutakuwa na wezi pale.
Amen.
Tunapenda kuishi katika nchi ambayo hakuna vibaka wala majambazi wala mashoga. Tunapenda kuishi katika nchi isiyo na njaa wala uchovu, nchi ambayo haina giza. Nasi jioni ya leo tunapenda tuwakaribisheni mtembee katika nuru ya Bwana. Nanyi mnasemaje huko mlipo?
Amen.
Jua Mungu hapendi yeyote katika ninyi apotee. Na kama mmechoshwa na shetani, kama mmechoshwa na mateso na shida mbalimbali, kama mmechoshwa na kwenda hospitali kila mara, kama umechoshwa na masumbufu ya maisha haya, maradhi ya duniani hapa, kansa, ukimwi, malaria, kipindupindu, ugonjwa wa meno, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa mgongo na vyote vile ambavyo vinakusumbua, dhoruba zote za kila namna kutoka kwa Ibilisi, ni wakati wako kumkubali Yesu sasa, ili ajapo akuingize katika raha yake ya milele. Sasa tukwambie hivi kwamba silaha ya shetani kwa dhambi aliyoileta na ambayo amekuwa akiitumia kuwatishia watu ni mauti na kuzimu. Lakini Yohana aliwaona majambazi hao wawili, mauti na kuzimu, wakiangamizwa. Sikiliza Ufunuo 20 fungu la 14.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Asante sana. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Yohana akaona mji mpya, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umepambwa kama bibi harusi. Mji huo ulikuwa unakaliwa na watakatifu. Na watakatifu hao ni nani kama hutafanya jitihada awe wewe na mimi na yule, ikiwa tutamtii Mungu? Wapendwa, tunahitaji kuwepo pale. Wewe je? Tunahitaji kuishi katika nchi asiyokuwemo shetani. Ikiwa unapenda kuingia katika nchi hiyo ya ahadi, ikiwa unapenda kuingia mji wa Yerusalemu kwa malango yake, fanya uamuzi huo kutokana na masomo haya ambayo yameendelea kuja kwako, likiwemo hili la shetani na maadili. Mwinjilisti Samson,
Wakati uliokubalika, hakuna nafasi kama hizo mara 4-5 katika maisha ya mwanadamu. Mungu hutoa nafasi ya pili kwa mtu aliyekosea mara ya kwanza. Shetani nafasi yake aliitumia vibaya. Aliyoyafanya kwako mpendwa mpaka leo yasikuvunje moyo kwamba mbinguni umekataliwa. Nafasi ya pili unayo. Fanya matengenezo. Mungu yu pamoja nawe. Malaika wananyosha mikono kukupokea ili wakusahaulishe tabu na makosa ya kwanza, uitwe mzao katika serikali yake mpya ya dunia ya maadili matakatifu. Mungu anasema, nipe moyo wako.
tunakuaga hapa kutoka studio tukikuomba kwanza uinamishe uso wako tupate kuomba. Baba, asante kwa ujumbe huu. Umewaumba watu wako ukawapa moyo ambamo ndani yake ndimo Roho Mtakatifu atakaa.
Naam.
Twakusihi kama matokeo ya ujumbe wa leo, Roho huyu akatende ya kupendezayo ndani ya mioyo yao, ili roho chafu zipate kutoweka katika miili ya watu wako.
Amen.
Shetani na majeshi yake, kwa sababu tayari inajulikana muda wake ni mchache, yani wa kuangamia.
Naam.
Ulimuumba ukamnyima miili, leo anatafuta miili ya watu wako ndio akaipoteza aende nayo jehanamu.
Naam. Naam.
Katika jina la Yesu tunamkemea iache miili hiyo, watu wako wawekwe huru.
Amina.
Asante kwa uaminifu wako kwamba umeweka huru.
Naam.
Wapokee sasa, nembo yako iwekwe kwenye vichwa vyao, katika paji za nyuso zao, wapokee uzima wa milele.
Amen. Amen.
Ni katika jina la Yesu tunaombea kila baraka, wenye ugonjwa wapate kupona, waliofungwa wapate kufunguliwa.
Naam. Naam. Naam.
Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.